Hello. Leo tunaendelea na fractions, sehemu ya pili ya fractions, na leo tutaangalia equivalent fractions, jinsi ya kurepresent fractions on a number line na comparison fractions. Kwa tuanze na equivalent fractions. Equivalent fractions kwa definition hizi ni simplest au lowest form za fraction. Sasa hii kuielewa kiurahisi nitatumia mfano. Kama mnavyojua mpaka sasa kwa napenda sana kutumia mfano. Na kwenye fractions napenda mfano wa machungwa. Napenda sana mfano. Kwa tuangalie sasa mfano, tuna machungwa manne. Sawa. Na machungwa 1, 2, 3, 4. Nikwambia uchukue machungwa mawili kati ya haya manne in terms of fraction, utaniambia hii ni 2 kati ya 4. Sawa. Haya ndo machungwa mawili kati ya manne. Na kwa hapa tutakuwa tumeagawa machungwa. Mfano tumechukua upande huu huku, haya tumeyatoa. Sawa, hayapo tena. Kwa kati ya manne tumechukua machungwa mawili. Lakini hii kwa njia nyingine sasa naweza nikasema haya yalikuwa machungwa manne. Nikichukua mawili inamaanisha nimechukua nusu. Kama ilikuwa 8 nikachukua manne inamaanisha bado nimechukua nusu ya hayo machungwa. Kwa hiyo kiuhalisia hapa nakuwa nimechukua nusu ya hayo machungwa manne. Nikwambia mfano umeenda kwenye kikapu kuna machungwa 10. Chukua nusu ya hayo, utachukua machungwa 5 kati ya 10. Kwa ile nusu ile, hii ndio simplest form au ndio lowest form ya fraction. Na hii inapatikanaje? Hii inapatikana kwa kugawa hii fraction yako. Kwa mfano, tunaona kwenye fraction hii hapa 2 na 4 zote zinagawanyika kwa 2. Kwa hiyo nikisimplify nitagawa kwa 2 hii na nitagawa kwa 2 hii. Nikigawa 2 kwa 2 napata hii huku 1, nikigawa 4 kwa 2 napata 2. Hivyo hivyo mfano tukiwa na ngapi? 6 ya 12. Kuna vitu 12 umechukua 6. In its simplest form ambayo ndo tunaita equivalent fraction na hii sasa. Equivalent fraction itakuwa ni sawa na hii nikagawa kwa 2, zote zinagawanyika kwa 2. Kwa hiyo nikigawa kwa 2 hapa itakuwa ni 6 gawa kwa 2 ambao ni 3 na 12 gawa kwa 2 ambao ni 6. Kwa hiyo itakuwa ni na 3 chini ya 6. Sawa. Lakini 3 chini ya 6 bado tunaona inagawanyika. Nikigawa kwa 3 juu hapa itakuwa 3 kwa 3 itakuwa na 1, si ndio? Na chini 6 ukigawa kwa 3 ni 2. Sawa. Hii sasa haiwezi kugawanyika tena baada ya hapa. 1 ya 2 ukigawa itabaki ni 1, ukitabaki 2 vile vile. Kwa hiyo hii ndio ile ya lowest unavyoweza kusimplify, yani mpaka kwa idadi ndogo kabisa ikawa haiwezi kusimplifyika tena. Hiyo ndio tunaita equivalent fraction yake. Sawa. Na equivalent maana yake kwa Kiingereza cha kawaida, nikwambia kitu hichi ni equivalent na hichi, inamaanisha vitu hivi viko sawa. Na ndio nikwambia mfano hapa sasa ningekuwa na machungwa 12 nikachukua 6. Hiyo itakuwa ni sawa sawa tu na nimechukua nusu ya hayo machungwa 12, si ndio? Nusu ya machungwa 12 ni 6. Kwa hii ndio equivalent fraction. Mfano mwingine tukichukua 4 ya 12, 4 over 12. 4 over 12 ukisimplify, njia rahisi ya kusimplify, angalia hii namba yenyewe, is it divisible by hii ya chini kuliko ile kwenda nianze kwa mbili kwa mbili, ngapi kwa ngapi. Njia rahisi ya kwanza kuskimu uwe kabisa ifanye iwe moja, na hii kuifanya iwe moja ni kugawa kwa 4. Kwa nikigawa hii 4 over 12 hapa kwa 4 itakuja kuwa ni 4 divide by 4 ni 1. 12 divide by 4 ni 3. Kwa this is the end product, 1 over 3. Sawa. Kwa hiyo ukiwa na vitu vinne kati ya 12 ni sawa sana 1 ya 3. These two are equivalent. 4 over 12 is equivalent to 1 over 3. Sasa tuangalie jinsi ya Kurepresent fractions on a number line. Hiki ni kipengele cha pili. Na kwenye chapter 1 ya numbers tuliangalia jinsi number line ilivyo, lakini tulisema kuwa number line huwa iko mstari mmoja kama hivi, tukaiandika in whole numbers, inaenda positive infinity mpaka negative infinity. Tukasema if this is 0, basi huku ni moja, mbili, kwenda huku kutoka kuna negative numbers, sawa, mpaka negative infinity. Tulikuwa tunaandika hii in terms of whole numbers hizi, lakini sasa hivi kwa sababu tumegundua kuwa kuna fractions pia na tushajifunza fractions ni nini, ni sehemu ya kitu ambacho kiko whole, kimetimia, basi fractions pia zinaweza zikawekwa kwenye number line, na fractions huwa zinaingizwa humu katikati ya whole numbers. Mfano, mimi mfano wangu ule wa chungwa naupenda kweli. Hapa moja, assume ni chungwa moja, tukiligawa inakuwa ni nusu, si ndio? Vipande viwili. Kwa ile nusu ile tunajua iko katikati ya 0 na 1. Kwa nikitaka kuiweka itakuwa ni exactly nusu nagawa katikati, si ndio? Kwa nitaangalia katikati ya hii 0 na 1 hapa hapa ndio kutakuwa kuna nusu yangu. Sawa. Hivyo ndio fractions zinavyowekwa, na zitawekwa kulingana na wewe mwenyewe unavyotaka. Mfano na kitu umekikata kwa 5 ya 8, mfano 5 over 8. 5 over 8 can also be represented hapa, na hiyo ni kitu kimoja kimekatwa katika vipande 8, umechukua vipande vitano, si ndio? Kwa hiyo kama ni number line yako hii, ukiwa hapa nina 0, alafu hapa ndo moja yangu, kama nitakuwa nimeigawa hii katika vipande 8, sawa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Basi nikitaka kuweka 5 over 8 kwenye hii number line, nitakuwa na hesabu hapa kutoka hivi ndo vipande 8 nilivyogawa. Kwa hiyo itakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5. Hii ndio itakuwa ni 5 kati ya 8. Kwa 5 ya 8 yangu itakuwa ni hapo. Ndio hivyo hivyo. Mfano sasa nina 1 na nusu. Nikiwa na 1 na nusu, hii ndio 0, hii ndio 1, hii ndio 2. Sichezi tena katikati ya 0 and 1. Sasa hivi nina 1.5, 1 and a half, moja na nusu. Kwa moja na nusu nitakuwa tayari nina ile moja, alafu kati ya 1 na 2 kile cha pili yani ndio nakigawa nusu, si ndio? Alafu nachukua kinusu kimoja, nakuwa na moja na nusu, eti moja mbili. Kwa hiyo hichi ndio kinusu changu. Kwa moja na nusu itakuwa ni kuanzia hapa sasa, hii moja na hii nusu, sawa. Ukiambiwa locate moja na nusu itakuwa ni hapa kutoka kwenye 0. Hivyo ndo tunavyo represent fractions kwenye number line. Rahisi kiasi hicho. Sasa tuangalie comparison of fractions. Kwenye comparison of fractions tunachofanya tunakuwa tunalinganisha. Comparison inatokana na neno compare ambayo ni maana yake ni kulinganisha vitu viwili, vitatu, vitu tunavyoambiwa vilinganisha. Sawa. Kwa hiyo kwenye kulinganisha ni maana yangu hapa ni kwamba tutakuwa tunaangalia fraction ipi ni kubwa, fraction ipi ni ndogo. Na fractions huwa zina tabia moja. Fractions ukiona mfano 1 ya 3, hii kwa kawaida ni kubwa. Nakumbuka inequality sign, hii ni kubwa kuliko 1 ya 8. Ingawa kwa watu wengi wangetegemea 1 ya 8 iwe kubwa kwa sababu wanaona kuna 8 chini. Na with fractions denominator ambayo ndo namba ya chini, kadri inavyozidi kuongezeka ndio fraction inavyozidi kupungua kwa ukubwa. Na hii maana yake, turudi tena kwenye chungwa letu. Ile chungwa tumelikatakata, tushaligawa, bado halijaisha tu. Sasa kama tuna chungwa moja, si ndio? Nikwambia ulikate vipande vitatu, unaweza ukalikata hivi, si ndio? Hapa na vipande 1, 2, 3. Umeona, nikikata kwa vipande vitatu nakuwa na vipande vikubwa vikubwa.
Lakini nikisema nilikate ili chungwa kwa vipande vinane, nitakata tena hapa, si ndio? Na vinne hapo. Nikikata hapa nina vingapi? Na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu nakata tena hapa. Hapo nina vipande 8. Sasa umeona ukikata kwa vipande vingi zaidi, denominator ikiwa kubwa, basi vile vipande vinavyotoka vinakuwa ni vidogo vidogo vidogo. Kwa hiyo kwenye fractions zile ambayo ina denominator ndogo ndio the larger fraction compared to ile yenye denominator kubwa. Kwa hiyo tukiambiwa tufanye comparison ya fractions, tunachoangalia ni ipi kubwa, ipi ndogo. Njia hii lakini ni kwa fractions ambazo numerator zake ziko sawa sawa. Kwa fractions ambazo zinatofautiana zitakuwa zinakuwa treated tofauti, yani kujua ipi ni kubwa kuliko mwenzake kwa njia rahisi tutatumia njia ya LCM. Lakini zikiwa zinafanana kama hii na moja, hii na moja, basi ile yenye nani kubwa ndio ndogo. Kwa kama mfano tuna huu hapa, which is greater between 3 over 5 na 2 over 7. Greater ni kubwa kuliko, ipi ni kubwa kuliko mwenzake kati ya 3 ya 5 na 2 over 7, 2 ya 7. Kwa hiyo hapa kutafuta hiki urahisi, tumia njia ya LCM za denominators. Sawa, hiyo ndo keyword. LCM tulishasoma kwenye numbers. Kwa LCM ya denominators, hapa denominators ni hizi 3, ni 5 na 7, 5 and 7. LCM yake ukitafuta ni 35, sawa. Itakuwa 35. Hiyo ndo LCM. Kwa hiyo what you do, unachofanya sasa, kila fraction peke yake peke yake unaizidisha kwa LCM. Hii inakusaidia kukupa in terms of whole numbers, na ikikupa in terms of whole numbers utaangalia kiurahisi tu kubwa kuliko mwenzake atakuwa ndio jibu. Kwa hiyo tukichukua ya kwanza 3 over 5, fraction ya kwanza, tukizidisha kwa 35 tunakuja kupata ngapi? 21. Na tukichukua 2 ya 7 tukizidisha kwa LCM yetu 35 tunakuja kupata 10. Jinsi ya kuzidisha hizi nitakuja nitaelezea kwenye video kama mbili zijazo. Video ijayo tutakuwa tunajifunza kuhusu decimals. Tukishamaliza decimals tutakuja kwenye operations sasa with fractions na decimals ambazo tutaangalia kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawa. Kwa hiyo for now jua tu kuwa ukizidisha hii 3 over 5 times 35 ni 21 na hii na hii ni 10. Kwa hiyo kubwa kati ya hizi tunaona ni 21, ikimaanisha hii fraction ni kubwa kuliko mwenzake. Kwa hiyo hapa tulishasoma inequalities. Tukitaka kuandika ipi ni kubwa kuliko mwenzake tunaandika tu 3 over 5 atakuwa ni greater kuliko 2 over 7. Sawa. Kwa nilikuwa nataka nigusie tu hii kuwa nyingine unakuta zinafanana namba, denominator, numerator, denominator na numerator. Kwa hiyo huwezi ukaangalia tu ipi ni kubwa kuliko wenzake alafu ukasema ndio kubwa. Hapana. Njia rahisi sasa unaweza ukapewa fractions hata 4, 3 over 5, 2 over 7, ningeongeza 5 over 9, 12 over 27, zote hizo, alafu nikwambie ipi kubwa kati ya fractions 4. Kwa hiyo cha kufanya ni kile kile, ungetafuta tu LCM ya zile denominators zote alafu ukazidisha kwa kila fraction. Itakayokupa jibu kubwa ndio hiyo kubwa, itakayokupa ndogo ndio hiyo ndogo. Sawa. Kwa hiyo tuishie hapa kwa leo. Tutakuja kuangalia decimals kwenye nani inayokuja, alafu tutarudi tena kwenye operations with fractions na decimals ambapo tutaangalia kujumlisha fractions, kutoa, kugawa na kuzidisha.